Ataker. Hiyo ndio meli kubwa. Na ile ndogo ile ya mashua ile ya mtongwe inaitwa nini? Akachawa? Hiyo ndogo, eh? Sasa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila wakaunda ile meli kubwa, ile mnaita Ataker. Hiyo hiyo hiyo. Sasa tuko kwa bahari, ndio hayo mawimbi, ndio ule upepo, na kule ndani kuna mamba, kuna viboko, kuna papa. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu akikuambia utoke kwa meli kubwa uende kwa kale kadogo, utashuka? Utashuka? Sasa meli kubwa ni gani? Meli kubwa ni gani? Meli kubwa ni gani? Muko na Ruto, muko na yeye, vile tumeungana, vile waliunga na baba. Sasa nyinyi watu wa Emorimor Papa Giteso mumepita mtihani. Asanteni sana, tufanye kazi pamoja.
Busia oye! Muko na William Samoei Ruto? Si Agwambo alituachia Ruto, na pali Agwambo alituacha sisi tutatoka hapo. Mnasema Ruto tutam. Si maendeleo ametuletea? Ametuambia mambo ya soko, mambo ya barabara, mambo ya stima. So Mheshimiwa Rais, sisi hatuna rafiki mwingine wa dhati kuliko wewe. Tutaendelea kukupigia asanti sana, na vile umetushika mkono, na sisi pia tutakushika mkono hapa Busia. Wangapi wanasema tushike William Samoei Ruto mkono?
Hapa leo nimeanzisha soko ingine ya shilingi milioni 350. Ndio vijana wa hapa, vijana muko, vijana wa hapa, kina mama wa hapa wapate soko mahali mtauza bidhaa zenu. Hapa tutakuwa na soko ya ghorofa mbili. Nyinyi kwani nyinyi mnacheza mnafikiri tunajenga soko hivi hivi? Hapa tunajenga soko kubwa sana. Tunaelewana my friends? Na ni kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tutabadilisha Kenya hii kutoka bottom kwenda up. Wale wamama wote sasa wanauza hapa barabarani. Wanauza jua jua, mvua ikikuja inawapiga, vumbi ndio hiyo, takataka ndio hiyo, si ndio? Lakini sasa hawa mama wote tutawapatia stalls. Tunahitaji wafanyabiashara 1,000 watakuwa na nafasi kwa hii soko. Si namna hiyo? Na tutatengeneza tena parking kubwa hapo. Mahali wale wanataka kuja kununua mali yenu watapata mahali ya kufanya parking. Hawatakuwa wanasongamana barabarani. Tumekubaliana? Ile soko ya Magoro nitakamilisha ndani ya mwezi moja, tutakuja kupatiana. Ile soko ingine ya Ngurai huko tutarudi kupatiana. Soko tunajenga ingine hapa Amugura. Soko tunajenga ingine kule inaitwa Komodo ama nini? Si ndio? Soko ingine tunajenga Lukolis. Soko kubwa tena tunatenga Busia Town. Na soko zingine nyingi, kwa sababu nilisema ya kwamba ili tuinue wafanyabiashara wa chini, we must build market infrastructure to support our micro and small enterprises ikiungana na kina mama. Tumekubaliana? Hapa hapa Malaba tunaanzisha ujenzi wa manyumba 2,000, 2,000 houses hapa Malaba Town. Tunaelewana my friends? Na kwa ujenzi wa hiyo nyumba 2,000 tunahitaji vijana 2,500 watakaofanya kazi hapo. Wewe mungwana, kijana wa Malaba, umesikia? Nimesema pale kwa affordable housing tunahitaji vijana ya zaidi ya 2,000. Kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni plumber, kama wewe ni electrician, kama wewe ni architect, engineer, mtu ya mkono, Enda ujipange pale kuna kazi. Ama namna gani? Na hata huyu contractor wa hapa, mimi nishamwambia huyu contractor, wale vijana watakaofanya kazi hapa kama engineers, kama plumbers, kama electricians ni vijana wa hapa Malaba Town. Wafanye kazi hapa ndio hii Malaba Town iinuke. Tumekwisha kubaliana? Mbali na hizo nyumba tunajenga hapo 2000, hapa Vihiga, hapa Busia. Hapa Busia tunajenga nyumba 10,000 mpya ikiwemo 2000 houses hapa. Na ni kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana. Na tumeweka pesa ya serikali kwa hii Busia County. Tumeweka kupitia hiyo housing fund, tumeweka 18 billion shillings ya kujenga soko, ya kujenga hostels na ya kujenga affordable housing. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee?
Welcome to Malaba Market. Market designed for 1,000 stalls. It will be serving about 500 to 8,000 buyers every day. Our area is about 10,000 square meters. Our project cost is 351 million and thereabout. That's about 35,000 per square meter. Ground plus two, yes. Karibu sana. Yes.
Basi Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufungua kwa bamba, kisha awekelee jiwe la msingi.
Naam, anaposindikishwa Mheshimiwa Rais pamoja naye ili kuweza kufungua bango hili. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais jameni na vigelegele. Ni wazi kwamba siku ya leo tarehe 31 basi tutaenda kujengewa soko hili la Malaba. Kisha baada ya hapo mheshimiwa kuweka jiwe la msingi akiwa ameweza kuandamana na viongozi wetu, basi mjengo huu ukaweze kuendelea wa soko hili letu la hapa Malaba. Malaba kunradhi. Asante sana. Basi naomba tuweze kumshangilia Mheshimiwa Rais anapoweka jiwe, anashika kabiru, anapima, pia vile vile anaanza kuweka sementi na kuweza kuhakikisha kwamba msingi wa soko hili la Malaba uko tayari kuanza na kuanzia soko hili likaweze.
Sisi hapa unaona vile tunatembea, tumeamua mahali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametuacha, na Raila Odinga ametuacha na Mheshimiwa William Ruto. Si mnaona tunatembea? Si wewe mnajua mimi nilikuwa naibu wa Raila Amolo Odinga kwa miaka 13, na yeye ameondoka, na sisi tunapaki mpaka tueleleze yale ambayo alikuwa amekubalia na Mheshimiwa Rais kuleta nchi pamoja sisi wote. Na sisi tukiwa magharibi mwa Kenya tunataka tushikane nyinyi na wale wengine wako upande ule, tuone ya kwamba serikali ya Ruto inaendelea mbele. Hapa mahali mnasema nini? Mnasema nini? Harambee! Harambee!
Emeritus, how are you, sir? This is still Busia. Asante. Hello, habari yako? Very good. Hello, how are you? PS, how are you? Mathayo 1. Habari yako? Ehe. How are you, Shula? Uko salama? Habari ya Butula? Wakili, how are you, my friend? Habari ya Nambale? Very good. Ehe, habari yako, my dear? Very good. Bishop, ama habari, my pastor. Kama habari? Kunani habari? Ehe, habari yako ndugu? Very good. Hello. How are you, ma'am? You are very good. Habari yako?
Karibu sana Mheshimiwa Rais, wakiwa pia vile vile wameweza kuandamana naye